Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu kweli nasimama, ndiye mwamba. Iye, iye, lelele nande.
Upendo na umoja.
Iye, iye, lelele nande.
Iyelelele nande, iyelelele nande.
Iyelelele nande, iyelelele nande.
Mungu akubariki.
Iyelelele nande.
Alinde afya yako.
Iye, iyelelele nande.
Ungoje siku hiyo.
Iye.
Kwa kuwa kupata hii nafasi na hii imewezekana. Kwa rais, tumefurahi sana siku ya leo sababu hiyo kazi imefanyika kupitia, sababu sio jambo la kawaida kukaribia kiongozi kama wewe huko Rari. Huwa anasema anatukumbusha kila wakati hii deni iko na amekuwa amekeniambia tufanye strategies kwa sababu tuta win Kiambu County Peace Committee ambaye tulijaribu kupanga na so mimi nitafikisha hapo, nimwalike Mr. Michael Kamau.
Okay. Huyo naye disability umemsikia mahitaji yao, ameongea kwa niaba ya wote.
Vile wanataka kushughulika.
Mi naambianga hii watu, nilikuwa president, nilikuwa parliament na wewe, nilikuwa kwa parliament na Uhuru akiwa kiongozi wa upinzani, nilikuwa na Raila hata Kalonzo, na tulikuwa bunge la 9. Na hawa watu wote nasikia wanataka uongozi. Kwa nini nakatalia hapa? One, ni wa kwetu Rift Valley. Secondly, naona maono. Tena my president aliniambia yeye ndiye mzuri. Sasa hata wengine akiniambia ithuĩ tukinyaga na mambere. Tierirwo ũguo. Thirdly, he is a good leader, he is a good listener. Unaona ametupatia nafasi hata kama tuko wengi. Na Your Excellency, I want to tell you, kwa sababu mimi nimetembea mlima. Juzi nimekuwa huko Nyeri, mimi nilizaliwa Nyeri. Nasikia saa ingine nasema atiriri huko. Mimi nimeolewa Gatundu kwa kina President. Gatundu South. Ward yangu inaitwa Ng'enda. Huko pia natembea because that is where my in-laws are. Nyinyi ni jirani, ndio mnanipata haraka, si ndio? Na sasa niko Naivasha. Your Excellency, our community are standing with you, na tutakuunga mkono mpaka ufike mahali Mungu atakufikisha. Na tunajua hiyo maombi tunafanya, hiyo maombi inaombwa hapa ni maombi ambaye Mungu anasikia, na ilianza Nakuru.
Wakati tuliwaambia tutabadilisha mjadala Kenya hii, haitakuwa tena mambo ya muungano ya ukabila, tutaanza kuongea mambo ya uchumi ya wananchi. Haitakuwa mambo ya kugawana mamlaka, itakuwa mambo ya empowerment ya Wakenya. Haitakuwa mambo ya kutafuta nyadhifa za uongozi na positions, itakuwa vile Wakenya mamilioni watapata nafasi, hasa vijana, ya kufanya kazi. Na haitakuwa tunaongea mambo ya viongozi kila wakati na makateli. Lazima pia tuongee mambo ya wananchi na hasa wale wako chini, mahasla wale wako chini. Na tuliwaambia mjadala hii itabadilika. Mimi nafurahi ya kwamba wamesalimu amri, wamekubali. Sasa wale watu walikuwa wanatusumbua ati tubadilishe katiba, tutafute vile ya kugawana mamlaka, sijui tutafute positions, sijui tugawane hii na ile. Leo wamekubali Hata mtu ya kitendawili na wale wengine wamekubali, Wakenya wamekataa mambo ya kubadilisha katiba. Wakenya wanataka tuzungumzie mambo ya uchumi, vile wananchi watapata kazi, watafanya biashara, kila mtu aweke pesa kwa mfuko. Hiyo sasa ndio mjadala itakuwa Kenya hii. Na ndio tumewaambia karibuni katika mjadala ya Wakenya ya mambo ya uchumi, kuanzia chini tukienda juu. Na mimi nimewakaribisha kabisa wakuje sasa tuongee hii mambo. Tuliwaambia waachane na hii kutusumbua na mambo ya reggae na mambo ya kusema tubadilishe katiba, sijui wapate hii na ile na ile na ingine. Sasa tuongee mambo ya wananchi. And for the first time in the history of Kenya, the political conversation is going to be about ordinary people and ordinary jobs and ordinary businesses. That is the conversation we are going to have. Ndio tuanze kukabiliana na umaskini kuanzia pale chini, mahali wananchi wengi wako. Tunaelewana jameni?